Karibu sana jirani.
Asante sana jirani yangu, nimekuja tu mara moja. Kuna jambo nataka kuongea na wewe.
Ni jambo gani hilo jirani?
Hapa mtaani huwa tuna kikundi cha wanawake cha kuinuana kiuchumi kwa kutunzana zawadi kwenye shughuli. Sasa kwa kuwa wewe ni mgeni hapa, nimeona nikushirikishe ili tusikuache nyuma.
Sasa nyie mnanufaikaje kwa kutunza hizo zawadi?
Yaani kwa mfano, mimi nikiwa na shughuli nikakualika, unatakiwa kunitunza kitu chenye thamani. Na wewe siku ukinialika kwenye shughuli yako, natakiwa kukutunza kitu chenye thamani kubwa kuliko kile ulichonitunza mimi.
Wao, nimevutiwa sana na hicho kikundi chenu na mimi naomba mniunge basi.
Kama unataka kuungwa kwenye kikundi chetu, inabidi uhudhurie kwenye sherehe moja na utoe zawadi ya maana ili wanakikundi wakujue.
Mimi niko tayari muda wowote jirani, wewe niambie tu hiyo sherehe inafanyika lini nije kuhudhuria.
Sherehe inayofuata kwenye kikundi chetu ni sherehe ya birthday yangu ambayo itafanyika kesho kutwa. Kwa hiyo wewe anza kuandaa zawadi yako mapema.
Sawa jirani, usijali kuhusu hilo.
Halafu pia unatakiwa uniambie tarehe ya birthday yako ili niwaambie wanakikundi wajipange kukuzawadia siku ya sherehe yako.
Mimi siku yangu ya kuzaliwa ni tarehe 1 mwezi wa pili.
Wow, una bahati sana jirani.
Kwa nini jirani?
Sherehe inayofuata kwenye kikundi chetu itakuwa ni sherehe yako. Kwa hiyo na wewe jiandae kupokea zawadi zako.
Asante sana jirani.
We cha usiku, hivi una akili timamu kweli?
Kwani nimefanyaje mume wangu hadi unaniuliza hivyo?
Umepata wapi ujasiri wa kumtunza Mona gari na kiwanja?
Usiwe na hasira mume wangu, hivyo vitu vitarudi tu na tutapata vingi vya thamani kuzidi hivyo, wala usiwe na wasiwasi.
Nataka unirudishie kiwanja changu pamoja na gari langu haraka iwezekanavyo, la sivyo tutaonana wabaya humu ndani. Yaani usilete utani kabisa na mali zangu.
Basi mume wangu, subiri siku ya birthday yangu akija kunitunza nitakurudishia vitu vyako.
Hakikisha hiyo tarehe 1 mwezi wa pili unarudisha vitu vyangu vyote, la sivyo utavitapika.
Sawa mume wangu.
Halo, jirani, mambo?
Poa tu jirani, nimekupigia kukukumbusha kuwa kesho ndo siku ya birthday yangu, kwa hiyo wataarifu wanakikundi wote kesho msikose.
Hivi jirani, kumbe hujapata taarifa za msiba?
Hapana jirani, mimi sina taarifa yoyote, kwani kuna msiba wa nani?
Mwanakikundi wetu mmoja kafiwa na bibi yake. Kwa hiyo kesho wote tutaenda msibani.
Lakini jirani, si tulikubaliana kabisa kesho mtakuja kuhudhuria kwenye birthday yangu?
Sasa jirani, kati ya msiba na birthday ni kipi cha muhimu?
Msiba ni wa muhimu.
Basi kuwa mpole.
Sawa jirani, basi ngoja niahirishe hii sherehe hadi pale mtakaporudi kutoka msibani ndo tufanye hiyo birthday.
Wala usijisumbue kutusubiri jirani. Kama vipi wewe sherekea kesho hiyo birthday yako na mume wako.
Kwa nini nisiwasubiri jirani?
Kwa sababu kwenye kikundi chetu hatusherekei birthday ambayo tarehe yake imeshapita. Kwa hiyo itabidi tu usubiri mwaka ujao.